Asante sana, asante sana kwanza kwa kutupa nafasi ya kuja kuzungumza na wanabukoba, wana Kagera kupitia BFM 92.5 Jisikie Tofauti.
Ndio.
Redio ya jamii ambayo ni mojawapo kati ya redio zilizoko katika mji wetu wa Bukoba zinazoendelea kufanya kazi zake vizuri. Tunahamasika, tunafurahi, tunashukuru kwamba tunapata nafasi ya kuhabarishwa kutoka kwenu. Sasa kama ulivyonitambulisha, naitwa Steven Byabato na leo kwa furaha ninafurahi kuwa nazungumzia kutokea hapa BFM, lakini nimekuja na wenzangu.
Ndio.
Sasa nadhani wangejitambulisha ili nikitambulisha jambo lenyewe sasa basi lieleweke kwa upana wake na ukubwa wake. Kwa hiyo ningeomba mmoja mmoja aweze kujitambulisha, alafu na mimi nitaendelea baada ya hapo.
Mimi Shabani Rashidi ni mwanakamati wa jambo lenyewe.
Mwanakamati wa jambo. Sawa sawa.
Na mimi naitwa Twaibu Juma ambaye pia ni mwanakamati.
Oh, karibu.
Mimi naitwa Alisia Sieli, ni makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti wa jambo. Jambo hatujalijua lakini
Hatujalijua bado.
Juliet Asimo Jeremiah, mratibu.
Mratibu wa jambo. Sawa.
Asante, mratibu kama mratibu. Sasa tunalo jambo kutokea kwenye grupu linaitwa Bukoba Mjini Mpya.
Ndio.
Kwa kifupi linafahamika kama BMM. BMM tunakuaga tuna utaratibu wa kuandaa mambo ya kijamii kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya faraja, kwa ajili ya kufurahi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Tumeshafanya mambo mengi mengi kadhaa huko siku za nyuma. Tulishirikiana na wenzetu kwenye kuwafariji wale wenzetu ambao walipatwa na mafuriko. Tumeshirikiana na wenzetu kwenye kuwaweka pamoja watu na kwenda nao katika kisiwa cha Msila kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali, kuwaona, kuwapa faraja, kuwafanya nao wajisikie ni kati ya wale wananchi wanaoishi Bukoba mjini.
Ndio.
Utajua Bukoba mjini na mitaa 66 ambayo kwenye uchaguzi wa juzi, nitasema huko baadaye, wamefanya uchaguzi mzuri kabisa. Sasa Msila ni mojawapo kati ya mitaa 66 kutokea kata ya Miembeni. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na wenzetu kwenye wagonjwa, kuwapa faraja, kuwachangia kwenye kuona namna tunaweza kusaidia watu wenye mahitaji na changamoto mbalimbali kwenye jamii. Kipindi fulani tumekutanisha wauzaji wa kahawa kutoka kwenye maeneo mbalimbali almaarufu vijiwe zaidi ya 150, tukawaita pamoja pale soko kuu, tukawapa kila mmoja mtungi wa gesi, tukampa pakti za kufanyia biashara zake za kahawa, tukawakutanisha na wauzaji wa kahawa wakubwa walio katika mkoa wa Kagera na mambo mengine ambayo sasa hatuyataji hadharani, lakini ya kuwamotisha ili waweze kuendelea kusonga mbele. Tumekuwa tukifanya mambo mengi ya hadharani na ya kimya kimya. Sasa mwaka huu tukawaza tuje tofauti. Tukasema tufanye jambo la jamii kubwa. Huko nyuma pia tuliwahi kutembelea vituo vya watoto yatima, tukapeleka misaada na michango ya hapa na pale na vitu kama hivyo. Tukasema safari hii tufanye event moja ambayo itakuwa kubwa na imeunganisha vitu vingi. Siku moja ikachaguliwa tarehe 14 Disemba 2024 ambayo ni Jumamosi ya kesho kutwa.
Ndio.
Yaani leo ni Jumatatu. Tunahesabu Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Siku ni Jumamosi.
Jumamosi.
Kwa hiyo kesho kutwa.
Sawa. Ndio.
Tukasema tufanye mambo kadhaa kwenye siku hiyo ya kijamii, ya kimaendeleo, ya faraja, ya kushikamana, ya kupeana pongezi, ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuelekea mwisho wa mwaka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni kamati, ni sehemu ya kamati ile kubwa. Kamati ni kubwa, ina watu zaidi ya 20. Lakini hawa sasa ni wale wawakilishi ambao tumekubaliana kwenye majukumu mbalimbali, fulani utafanya hili, fulani utafanya hili, fulani utafanya hili. Umewasikia kama walivyojaa wenyewe, wanatosheleza kabisa kwenye majukumu ambayo tuko na, kwa muonekano wako vizuri, kwa sauti najua wasikilizaji wetu wamewasikia wako vizuri, na wengine wanafahamika ni maarufu, wengine ni maarufu kwa uchache wao kwenye maeneo yao wanayoshughulika na shughuli zao za kibiashara, za kimaisha, za kila siku.
Wanaonekana wenyewe wanakamati wamejaa kwa kweli.
Kwa hiyo tukasema tarehe 14 Disemba 2024 tufanye hiyo kitu yetu tuiite BMM December Festival, Rudisha kwa Jamii.
BMM December Festival, rudisha kwa jamii.
Rudisha kwa jamii. Kwa hiyo ni Bukoba Mjini Mpya kwa maana ya jina la grupu ile la WhatsApp, December Festival, alafu tunamalizia kule mwisho rudisha kwa jamii.
Sawa. Kwa jamii.
Sasa tunarudishaje kwa jamii? Tukasema tufanye matukio kadhaa, alafu tukio kubwa litakuwa ni la kurudisha kwa jamii. Cha kwanza tufanye jogging, tukutane kwa pamoja, tufanye mazoezi na baadaye tufanye jogging ndogo ya kuweka afya zetu vizuri.
ya kuweka miili yetu vizuri, ya kutukutanisha kwa pamoja asubuhi na mapema ili tuone tumeamkaje siku ya Jumamosi tarehe 14 Disemba hapa Bukoba mjini. Kwa hiyo tuna plani tuanzie pale Gymkana.
Ndio.
Tangazo ambalo tumelitengeneza linasema kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Kwa tutakutana pale Gymkana saa 12 asubuhi, tutajog pale, tutafanya mazoezi, alafu baadaye tutatoka hapo kuelekea kwenye uwanja wa Mayunga.
Ndio.
Sasa kwa sababu tunatarajia tuwe tuna watu wa umri tofauti, wa nyadhifa tofauti, wa rika tofauti, wa afya tofauti, tukaona tusiwanyanyase watu wengine na kuwapendelea watu wengine. Tutoe fair kwa watu wote. Kwa hiyo tukatengeneza kiruti kifupi cha kufanya jogging. Baada ya yale mazoezi mawili, matatu, manne, matano kwa trainers tutakao kuwa nao pale Gymkana, basi tutatoka pale, tutajog kuja hapa makutano ya njia ya mkuu wa mkoa na airport ya zamani. Tutakuja mpaka ofisi za Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Tutapanda mpaka polisi pale, tutapanda mpaka makutano pale NBC na Bukoba Sekondari, tutapanda mpaka pale soko kuu, tutakwenda mpaka CRDB, tutakwenda moja kwa moja tukiwa tunatizama duka la rafiki yangu kaka yangu Kabago. Tutakata kushoto kuelekea stendi tukiwa tunaitizama TRA.
Ndio.
Tutapita pale roundabout, tutaelekea kushoto kupita pale TTCL, then pale tutakunja kuelekea sasa uwanja wa Mayunga. Tutapita msikitini pale, tutaingia uwanja wa Mayunga. Sasa utakiona ni kijogging kifupi, lakini tunatofautiana afya kama nilivyosema. Kwa wengine hicho ni kirefu sana, lakini tunaamini wengi tunakimudu na tunakiweza, na kitakuwa ni cha kujiweka sawa, kuchangamsha mwili ili kuweza sasa kuingia kwenye matukio mengine. Kwa hiyo ni kuanzia saa 12 asubuhi tutaanza jogging, alafu muda wa kuanza kuondoka pale tutaanza mazoezi, then muda wa jogging utapangwa ili tufike pale Mayunga, muda ambao nitaendelea kuusema. Sasa pale Mayunga tutakuwa tuna matukio yafuatayo.
Ndio.
Hiyo jogging wakati inaanza na kuendelea pale Mayunga kuanzia saa 2 asubuhi tutakuwa tunachangia damu.
Mayunga pale pale.
Mayunga pale pale.
Sawa.
Kwa hiyo wakati wengine wako kwenye zoezi hilo la jogging na zoezi la kufanya mazoezi na nini, wengine watakuwa wameanza kuchangia damu. Na natarajia saa 1, 1:30 tayari mambo yatakuwa set. Kwa hiyo mtu hata akifika pale saa 1 wakati anaenda kazini atakuta wenzake wanatoa damu, kwa hiyo naye anaweza akaanza kuchangia damu. 1:30 akipita atakuta watu wanatoa damu, anaweza kuchangia damu. Saa 2 anaweza kupita akakuta watu wanatoa, naye anaweza kuchangia. Mpaka 2:30, mpaka 3, mpaka 3:30, mpaka 4, mpaka 4:30, mpaka 5. Kwa hiyo tuseme kuanzia saa 1 mpaka saa 5 tutakuwa tuna zoezi la uchangiaji damu pale. Kwa hiyo kutakuwa kuna tukio jingine ambalo linaendana pamoja na ile. Wengine watakuwa kwenye jogging wanakuja, wengine watakuwa tayari pale wameshaanza kuchangia damu.
Damu.
Kwa hiyo tutakuwa tuna tukio jingine pale la pili nilite la uchangiaji wa damu. Kwa nini tunataka kuchangia damu? Tukienda mahospitalini humo tunaambiwa tutoe damu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu. Tunaambiwa tutoe damu kwa ajili ya kuwasaidia watu tusiowafahamu. Tunaambiwa tutoe damu kwa ajili ya kuendelea kujaza ile wanayoita blood bank, benki ya damu.
Ndio.
Sasa tit for tat, pengine damu haipatikani ya kutosha. Kwa hiyo kukuwepo kuna matukio mengi ya namna hii ya kuhakikisha damu inachangiwa inakuwepo pale standby. Ukienda mgonjwa leo au kesho atapata huduma vizuri kabisa. Sasa kwenye kuchangia damu, sisi tunawaomba watu wote washiriki kwenye kuchangia damu. Afya hizi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu hatujui. Saa hizi mimi na wewe tunajiona wazima, lakini saa 5 saa 6 hujui utakuwa na hali gani.
Ni kweli.
Sasa ukitokea unasema mimi bwana, mimi siwezi kupata shida, mimi sijawahi kuongezewa damu ya kesho na ya kesho kutwa, hatuyajui. Unaweza usiwe wewe, akawa rafiki yako, akawa ndugu yako, akawa mzazi wako, akawa yeyote yule. Kwa hiyo tunaomba watu wote wapite pale uwanja wa Mayunga kuanzia saa 1 kamili asubuhi siku ya Jumamosi ili waweze kurudisha kwa jamii. Tunaanza sasa kurudisha kwa jamii. Warudishe kwa jamii kwa kuchangia damu. Na pale unatoa damu tu. Ukitaka kufanya jambo jingine ni wewe, lakini ni kutoa tu damu. Kutakuwa kuna tenti letu pale kwenye kutoaji wa damu. Kwa kawaida kuna masharti ama maelekezo ambayo yanafanyika.
Ndio.
Bwana utakuwa na pampampo mkono kidogo, bwana kunywa chupa ya soda, bwana kunywa chupa ya maji, bwana fanya nini, kula biskuti ili upate sukari ya kutosha mwilini na nini. Vitu kama hivyo vitakuwepo. Haya mengine watu walikuwa wanauliza, ngoja niende straight. Watu walikuwa wanasema bwana mimi nije kuchangia ili nipimwe afya yangu. Hatupimani afya pale.
Hapana.
Ukitaka kupima afya ni wewe.
Lakini banda ukija utalikuta banda la kutolea damu liko pale. Damu itachukuliwa.
Ndio.
Damu itaenda kupimwa baadaye ili kujua grupu lako la damu ni lipi, ina sukari kiasi gani, ichanganywe na ya nani, nani akija tumwekee nini.
Ni la aina gani? Sawa. Sawa sawa.
Hizo ndo details ambazo wataenda kuzipima baadaye kwenye damu yako. Wala hata wewe hakuulizi jina, wataki kufanya nini, hataki kufanya nini. Ukifika pale bwana mimi kuja kuchangia damu, wanaweza kukuuliza maswali mawili matatu, mara ya mwisho labda umechangia damu lini, afya yako ikoje, ili wasije wakachukua damu alafu sasa wakajikuta wamemaliza yote kwenye mwili wako, umebakia umekaukiwa.
Ndio. Umekaukia pale pale Mayunga.
Umekaukia pale pale Mayunga. Kwa hiyo mambo kama hayo mawili matatu wataweza, lakini vinginevyo wale wanaodhani tunakuja Mayunga kupimana afya ili tuweze kutoa damu, hatupimi afya, tunakuja kutoa damu kwa ajili ya kuchangia wengine waweze kupata hiyo huduma itakapohitajika. Na hilo zoezi sisi sio wataalam, lakini tutakuwa tuna wenzetu kutoka manispaa kwa maana ya mganga mkuu wa wilaya, tutakuwa tuna wenzetu kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera, tutakuwa tuna wenzetu kutoka taasisi nyingine kama MDH ambao watakuja kutusaidia sasa kwenye kuliratibu hilo zoezi.
Ndio.
Kwa hiyo niwakaribisha watu wote waje kuchangia damu, damu itakuwa salama na watakuwa wamerudisha kwa jamii.
Sawa sawa.
Lakini baada ya hapo tutakuwa tumewachukua sasa watoto, kwa hesabu zetu tulizopewa ni takriban 200 kutoka kwenye vituo vya watoto yatima hapa katika manispaa ya Bukoba.
Vivipo hapa ndani ya manispaa ya Bukoba.
Na vituo hivyo maarufu tunavyofahamu ni kile cha Nusuru Yatima cha Kashai, cha Uyacho cha Hamugembe na cha Tumaini Jipya kiko kule Kyakailabo.
Sawa. Ndio. Ndio.
Tutawafuata kule kwenye vituo vyao, tutawaweka kwenye magari, tutawaleta hapa Mayunga.
Sawa.
Hilo ni jambo la tofauti. Sasa nyie mnasema jisikie tofauti.
Tofauti, ndio.
Siku hiyo watu watakuwa wanajisikia tofauti pale Mayunga, kwa sababu wale watoto tumezoea sisi huku watu tunawafuata kwenye vituo vyao.
Tofauti. Sawa sawa.
Tunawapa mahitaji tunataka kuwapa, tunawapa misaada tunataka kuwapa, tunawapa uchangiaji wa maendeleo yao tunataka kuwapa. Safari hii tumetaka wajisikie tofauti kama ilivyokuwa kauli mbinu ya BFM.
Tofauti kweli.
Tuwatoe nje waje waone mazingira ya huko nje, wakutane na watu, wawaone, wapate nafasi kubwa ya kuzungumza na kucheza na kufanya nini katika uwanja wetu ule wa Mayunga. Kwa hiyo tutawachukua, tutawaleta pale, tutakula nao chakula ya mchana pale pale Mayunga.
Pale pale Mayunga. Ndio.
Watoto hao zaidi ya 200 tutakula nao chakula ya mchana. Na niseme tu kwa haraka haraka, inshallah kwa plani zetu zilivyo, ni pilau na nyama zake. Pilau na nyama zake.
Na nyama zake.
Sisi wengine tunapenda mambo ya watano watano, nadhani yatakuwepo siku hiyo kwa jinsi wenzangu wanavyoendelea kujipanga. Kwa hiyo watoto watakuja pale, tutapiga nao pilau na nyama zake pamoja na vitu vingine vitakavyokuwepo.
Sawa. Ndio.
Then tukishamaliza kula nao watoto, nasema tutakula nao kwa sababu watakula wao, tutakula na sisi tutakao kuwepo kwenye lile tukio. Tutakula na wale watoto wetu. Tukishamaliza kula chakula wakajisikia tofauti kwa kuja nje ya vituo vyao, lakini kwa kula pilau, nyama zake na vitu vingine pamoja na watu wengine watakao kuwepo, wakapata nafasi ya kucheza, wakapata nafasi ya kupumua kwenye mazingira na maeneo tofauti na vituo vyao, basi tutawapatia yale mambo ambayo tumewaandalia.
Ndio.
Na katika hili tumepita kwa wadau mbalimbali na bado tunaendelea kupita na bado tunakaribisha kama nitakavyosema mwisho. Tumepata mahitaji mbalimbali hasa ya shule: peni, madaftari, rula, vifutio na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Tutawagawia kwa jinsi tulivyo package na jinsi tulivyohesabu kwamba shule hii ina watoto wa awali na watoto wa shule za msingi kadhaa, kwa hiyo tuna package kadhaa kwa ajili ya watoto fulani.
Okay. Kwa hiyo ina maana kila kituo hiki watoto hawa.
Kila kituo, yes, kila kituo. Kila kituo kina watoto wa darasa la kwanza awali mpaka darasa la 5 nadhani, alafu kuna hao wakubwa, alafu kuna wakubwa zaidi. Kwa hiyo tumepackage kila mtu, tutamfungia package yake, tunakipa, tunaupa uongozi wa kituo mbele yao watoto kwamba nyie mko 10, mahitaji yenu yako humu.
Ndio.
Sasa bado tunaendelea kukusanya. Kwa hiyo kwa jinsi utakavyopata vingi zaidi ndio utakavyotoa zaidi. Lakini on top of that one, kwa dada zetu, watoto zetu wa kike wale tutawapatia na mambo mengine mahitaji ya binafsi kwa ajili ya kuendelea kukaa vizuri, wawe na afya nzuri, waendelee kupata raha na amani wanapokuwa katika masomo yao na maisha yao ya kila siku.
Ndio. Sasa.
Kwa sababu utaomba msaada, nazungumzia pedi kwa watoto wetu wa kike. Lakini tukipata vitu vingine vya ziada, mfano tulikuwa tunaomba wananchi wa Bukoba mjini wanazo nguo, Walinishauri na kuniambia huko makanisani kwamba sio zile ambazo hautumii. Unazotumia kwa sababu hizo ndo nzuri kutoa. Unapotoa kitu cha zawadi, usitoe ambacho hakina thamani kwako.
Ni kweli.
Ndio kitakuwa kinalipa kwa Mwenyezi Mungu, ndio kitakuwa kinakupa ile thawabu na thamani ya kutoa sadaka. Kwa hiyo tusiseme nguo ambazo hautumii. Kama hauzitumii ni kwa sababu unazo tatu, wewe unatumia mbili utupe moja. Lakini sio ile ambayo huitaki kabisa, haina thamani kwako. Kwa hiyo na naamini zile ambazo huzihitaji hazina thamani, hauko nazo nyumbani. Kwa hiyo zile zitakazoletwa zote pale, sisi tunaamini sasa umekuwa mnene kama mimi, si unaona sasa hapa kitambi kimeongezeka nini, shavu limeongezeka.
Ndio. Ndio. Inaonekana mafuta, mafuta, mafuta.
Mbona kama mnanicheka? Kwani hamuoni nimeongeza ongeza kilo kidogo hapa angalau. Ne, sasa kama nilikuwa navaa shati size 10, sasa nina size 10 na nusu, then ile size 10 naweza kumpatia mtu mwingine. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wote wenye mahitaji ambao tunaweza tukayatumia sisi kwa ajili ya watoto, kama hizo nguo, viatu na vitu vingine ambavyo tunadhani vinaweza vikatufaa kuwapa faraja watoto wao na ikawa ni sadaka yetu kwao, basi watupatie.
Ndio.
Na tunavipokea kwa namna mbili. Mwisho tutataja namba za simu zinazoweza kupatikana ili kutoa maelekezo na maelezo na maoni mbalimbali, lakini vitu hivyo tunavipokea pale ofisi ya Precision Air kwa Mama Rozi, Malozi, karibia na stendi hii inayorekebishwa hapo katikati ya mji hapo.
Ndio. Ndio.
Tunapafahamu ofisi ya zamani sana, panaitwa Precision. Ukifika pale maeneo ya stendi yote ukawezea ofisi ya Precision, utapaona, utapapata pale. Kwa hiyo kama wewe uko busy, ukakumbuka kwamba leo nilikuwa nina vitu hivi nataka nivipeleke, nguo, viatu au hata madaftari au hata hizo pedi, hata chochote kile ambacho moyo utakutuma, ukapata sabuni, ukapata mafuta ya kupikia, chochote kile ambacho utaona hiki kitu mimi moyo unaniambia nikikitoa basi nitakuwa nimetoa sadaka, unaweza ukakipitisha pale kwenye ofisi za Precision karibia na stendi, tuseme stendi inayorekebishwa, kidogo niite stendi mpya.
Ndio. Ambayo inafanya marekebisho.
Stendi inayofanywa marekebisho ile itakuwa mpya ikikamilika. Kwa muonekano itakuwa mpya.
Kwa hiyo na ya Kairabo ile ito.
Ile itakuwa ni kubwa.
Sawa.
Ile itakuwa ni kubwa, hii ni mpya.
Sawa.
Mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukaviacha hivyo vitu pale.
Sawa.
Lakini pia mwisho tutataja namba za simu ambazo ukipiga ile namba inaweza ikakupa, ikapokea mchango, inaweza ikakuelekeza kile ambacho unataka kupata ufafanuzi na chochote kile kingine unachotaka kuuliza. Kwa hiyo tutawapeni wale watoto hivyo vitu. Lakini baada ya hapo tunaendelea kujichanga na kupambana tupate angalau madawati kwa ajili ya kuzikabidhi shule au kuikabidhi shule ambayo ina uhitaji mkubwa sana wa madawati. Bado tunao mahitaji ya madawati kwenye shule zetu. Mengine yamechakaa, mengine watoto wamekuwa wengi kwa sababu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kulipa ada za watoto wote, kwa hiyo wanakuwa wengi madarasani. Hatujakaa vizuri sana eneo hilo. Kwa hiyo tukaona BMM December Festival rudisha kwa jamii, turudishe pia na madawati kwa ajili ya watoto wetu kuweza kukalia na kuweza kusoma kwa amani. Kwa hiyo tutakuwa tuna kipengele hapo baada ya kutoa hizi za kwenye vituo, tutakuwa tumeona tumepata madawati mangapi, liwe moja, yawe mawili, yawe matano, yawe saba, tutayatoa kwenye shule ambayo tutakuwa tumeichagua na kuiona tuipatie huo msaada na ushiriki wetu katika kuendeleza hizo elimu na kuunga mkono juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye kutoa elimu bora kwa watoto wetu. Baada ya hapo sasa itakuwa sasa matukio yale ya jumla yamekwisha. Tutakwenda kwenye get together sasa jioni.
Hapo ndio wanaita kadanse. Baada ya kumaliza yote tunakwenda kwenye kadanse.
Kadanse. Sasa tunaenda kujitathmini.
Sawa.
Jamani, tumefanikiwa? Sasa tujitathmini waandaaji peke yetu, tunajitathmini wote waliohusika.
Ndio.
Jamani, tumefanikiwa, tumerudisha kwa jamii. Basi tukae hapa tupige story nyingine, tuzungumze kuhusu mpira, tuzungumze kuhusu siasa, tuzungumze kuhusu vyovyote vile itakavyokuwa. Sasa na koo kidogo lipoe, na mziki kidogo uchezwe na usikike, basi maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo jioni pale pale eneo la Mayunga tutakuwa sasa tuna kashughuli ketu kakuburudika na kukaa kwa pamoja, kwa sababu tunaporudisha kwa jamii tunapata faraja.
Ndio.
Sasa faraja ile inasindikizwa na burudani na kukutana pamoja, bwana tinkurumusha, bwana gandigandi, bwana mbonoko wa yarana kabili, bwana ni mbonolige, bwana ni mbonaka tambika agiao, vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa tutavizungumza jioni na tunawakaribisha watu wote. Kwa hiyo kwa kumalizia, ili wenzangu wengine waje waeleze yale mambo ambayo sasa kila mmoja atakuwa anamhusu. Nimesema utataja namba za simu na vitu kama hivyo. Kwa kumalizia, katika matukio yote haya, tukio letu kubwa sana ambalo tunalilenga liwe main theme, liwe kinara, liwe la kubeba hii shughuli ya BMM December Festival rudisha kwa jamii, ni kwenye kipengele cha kuwasaidia watoto maisha yao yasonge mbele.
Ni kweli.
Hicho ndio kikubwa. Yaani vingine ni vya kusindikiza.
Hivi vingine ni nyongeza.
Hivi vingine Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema ni vya kusheneza. Hivi vingine vinasheneza. Lakini kikubwa sana Tunatamani watoto hawa wale washibe, wafurahie chakula. Pili, tunatamani watoto wao wapate vile vifaa vitakavyowasaidia kwenye maisha yao ya elimu na ya kawaida. Lakini tatu, tunatamani tupate madawati kwa ajili ya kuchangia kwenye shule. Na hasa hapo ndio Rudisha kwa Jamii ilipojikita.
Sawa.
Kwa hiyo tunaomba watu wajikite kwenye hilo, haya mengine iwe ni kusheneza na kujazia.
Haya mengine wasiyazingatie sana, lakini kubwa zaidi ni hili la hawa watoto hawa ambao wanaishi kwenye hivi vituo.
Hilo liwe kubwa zaidi.
Mtu mwingine anaweza kusema sasa mimi labda sina nguo za kugawa, za kutoa, au siwezi nina pesa taslim na yenyewe inaruhusiwa.
Sasa tunapokea kila kitu.
Ndio.
Nikisema kila kitu, tunapokea kila kitu.
Ndio.
Tungekuwa tuna uwezo tungepokea hata tripu za mchanga na vifaa vya ujenzi. Tungekuwa tuna uwezo. Sasa mahitaji ya kule shuleni kwenye vituo hatujayajua, na kupeleka trip moja ya mawe sasa inawezekana haitatosha kujenga kitu fulani fulani fulani, lakini pesa ni kipaumbele kikubwa tunachokipokea. Kwa sababu pengine tunaweza tukafikia sehemu madaftari tunayo yamekuwa mengi lakini peni hatujapata.
Kweli.
Tumepata rula lakini vifutio hatujapata. Kwa hiyo pesa ni kipaumbele kikubwa, lakini yule anayesema mi pesa sina ila nazo boksi mbili hizi za madaftari, basi sawa. Mimi pesa sina lakini nazo kutoka dukani kwangu nazo hizi boksi tatu za pedi, sawa. Mimi pesa sina lakini nina hizi nguo, sawa. Lakini pesa ni muhimu na ni kipaumbele cha kwanza kwa sababu itatusaidia sisi kufanya uratibu mzuri na kununua mahitaji ambayo yanahitajika kwenye kila eneo. Sasa wenzangu watakuja kutaja namba inayopokea pesa na namba ambayo inaweza ikapigiwa ili kuweza kutoa maelezo, kutoa ufafanuzi, kueleza na vitu vingine mbalimbali. Lakini pesa tunapokea na zimewekwa account number, zimewekwa namba za simu, pesa cash inaweza ikapokelewa pia. Ukienda hapo kwenye ofisi ya Precision ukasema mimi sitaki kutuma pesa kwenye simu, nilikuwa napita hapa nimeona nimekuja hapa na pesa, wataipokea pia. Kusema bwana nimeleta pesa ya BMM December Festival, wataipokea pia pesa.
Iwe 1000, iwe 2000, iwe 3000, kiwango chochote kile kinapokelewa.
Utakachokiweza. Huku kwenye magrupu tumekuwa tunaweka mikeka, watu wanachanga. Wanachanga kwa jinsi ya uwezo wake mtu. Wa 1000, wa 5000, wa 10,000, wa 20,000, wa 50,000, wa milioni, wa laki, wote wanachanga. Na kuna wale wengine wanasema mimi nachanga lakini usiniandike popote. Na wenyewe wapo pia.
Ni kweli.
Mimi hela nitawapa au nimekupa hela lakini mimi usiniandike tu popote. Mkono wa kushoto ukitoa, wa kulia usione.
Wakulia usione.
Mwingine anasema mimi utakavyotaka, ukitaka kuniandika sawa, usipotaka kuniandika sawa. Mwingine anasema mimi nataka nishirikiane na wenzangu, niwahamasishe wengine waone na Byabato katoa. Kwa hiyo niandike hapo ili wengine waone kwamba na mimi nimetoa, ili na wenyewe wafuate. Kwa hiyo sisi tutafuata masharti na maelekezo ya mtoaji, hatubagui wala hatuchagui. Tunachukua kiwango chochote ambacho mtu atatoa kwa sababu tunataka kutoa kwa jamii, na jamii haikatai mchango na msaada inayopewa.
Nadhani tumemaliza hili jambo.
Ndio.
Hili jambo tumelimaliza na ninaamini ya kwamba wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza kwa muda huu hapa wataweza kujitoa. Maanake unajua tunapomaliza mwaka kuna sadaka wanasema.
Ndio.
Natoa sadaka, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuanzia Januari mpaka hii Disemba, mengi ambayo amekupitisha, pengine umepita kwenye mazito na mengine mazuri ambayo si mazito. Kwa hiyo hayo yote ni majaliwa. Kwa hiyo ukirudisha kwa jamii kama ambavyo linafanyika hili jambo, ni moja ya kutoa sadaka, na Mungu pia anakuongezea pale ulikotoa.
Ulikotoa, ndio.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Jumamosi hii shule yenyewe ndio hiyo inafanyika hapa. Sasa nataka niulize kaswali kidogo kwamba kwenye kadanse kuna kuchangia au kwenye kadanse?
Naam.
Yaani haya si ya msingi sana kwenye kadanse.
Sasa michango hii ambayo tunaipokea, kimsingi nia ni tufanikishe hili swala kubwa la kuwasaidia watoto.
Ndio.
Sasa kile kidogo kitakachobaki ndio tutakachokipeleka kwenye haya mambo mengine.
Sawa sawa.
Kidogo kitakachobaki ndio tutakachokipeleka kwenye haya mambo mengine. Na sasa kwa sababu umeuliza hivyo, nimalizie kwa kusema kwenye Kadanse tunatarajia watu wataleta vitu pale.
Ndio.
Kwanza tumeongea na wenzetu suppliers wa vinywaji vingine. Sasa kwa sababu ni biashara tunaomba uwezeshaji, tumeongea na watu wa TBL, wametuambia watatufanyia promotion kwenye lile eneo.
Ndio. Sawa sawa.
Wataleta mtu wao au atafutwe mtu ambaye atakuja kuuza bidhaa zake kwa offer, kwa promotion kwenye lile eneo. Sasa sisi kama tutakuwa ni kununua, maana yake tutanunua kutoka kwa yule atakayeletwa pale.
Pale.
Lakini watu watakuwa na kaela kao mfukoni, au kutakuwa kuna watu wengine wamechangia kwa ajili ya hiyo shughuli. Kwa hiyo kutakuwa kuna vinywaji vya promotion, lakini sisi tutakuwa tayari kuwawekea eneo maalum wauzaji wa vitu waje pale ili wauze uji, wauze chakula, wauze karanga, wauze soda, wauze nini, vitu mbalimbali vya namna hiyo. Kwa hiyo kama vile tunavyoendaga kulala kwenye mbio za mwenge, wakaja watu mbalimbali pale kuja kufanya biashara, ndio tunavyotarajia Jumamosi iwe.
Ndio.
Na hiyo itakuwa tunarudisha kwa jamii, kwa sababu kuna mtu atakuja kupata kipato siku hiyo kwenye lile eneo. Kwa hiyo ile ya usiku itakuwa ni mweyolele. Itakuwa tuna mtu mmoja pale ambaye anauza vinywaji kwa bei ya promotion, bei ya nafuu, lakini mtu ataweza kununua kutoka kwake au anaweza kununua kutoka kwa mtu mwingine kulingana na jinsi ambavyo watu watakuwa wameweka pale utaratibu wao, na sisi tutawekea maeneo maalum ili waweze sasa kuweza kuuza na watu waweze kununua, wacheze kamziki kao, wale nyama zilizochomwa pale, watu waje na majiko yao ya kuku, majiko yao ya kuchoma kuku, kuchoma ng'ombe, kuchoma mbuzi, wachome pale nyama. Kutakuwa kuna watu wa kutosha wa kuweza kununua hizo bidhaa ambazo watakuja nazo. Sasa na sisi tutanunua vyakula, tutanunua nini. Sasa kwa sababu mchana ndio tutakuwa na watoto, jioni itakuwa sasa ni uhuru binafsi. Kwa hiyo tutachagua bwana, bwana fulani huko hapa, jiko lako wazuri bwana, mimi nichomee kuku wawili hapo. Kwa hiyo watu waje, tutawaonyesha sehemu za kuweka waweze kufanya hiyo shughuli.
Sawa sawa. Na bwana, muda wetu unakimbia, lakini washirika wetu hapa wanatuvuta mkono, tuwasikilize kwanza alafu tunakuja kumaliza na mheshimiwa mbunge.
Hongera mdau kwa kuchagua timu ya ushindi. Dhamana ya kuinenepesha asubuhi yako kwa taarifa mwanana na uchambuzi maridhawa tumepewa sisi.
Hii ni Mishemishe
Hii Unquepable Program. Asubuhi imetakata.
Haya, baada ya washirika wetu tumerejea kumalizia dakika zilizosalia hizi.
Tumalize. Yapo mengi Yuzzo, yapo mengi Yuzzo.
Ndio.
Dakika tunazo kama 10 hivi.
Naam.
Tutaomba nyingine 5 za kumalizia. Kwa sababu tunayo mengi.
Ndio.
Na mheshimiwa hapa muda wake kumpata unakuwa ni vigumu sana. Lakini kwa sababu wanasema unapompata mfalme hapo hapo eleza shida zako. Sasa mheshimiwa, tumekupata, tunayo mengi sana ya kuuliza. Tukiachana na haya ya Desemba, na swali langu la mwisho kwa Desemba tutamaliza. Mbunge wa jimbo la Bukoba mjini.
Ndio.
Kuna mengi ambayo yamefanyika.
Ndio.
Tumeyaona kwa macho na mengine tumeyasikia, lakini pia kuna ahadi mbalimbali ambazo uliweza kuzitoa ili kusudi kuweza kukamilisha. Hujamaliza kipindi chako. Tunatokaje hapa tulipo? Tumeona kuna miradi ambayo inaendelea, kuna barabara ambayo inatengenezwa ya njia 4, lakini kwa sasa tunaona kama imestuck, hakuna kinachoendelea pale. Tuanzie hapa. Pengine ni nini ambacho kimefanya hii barabara iweze kustuck japo inapitika?
Asante. Kwanza nianzie nyuma. Nisipokusema haya nitakuwa mnyimi wa fadhila. Unapozungumzia barabara njia 4, ukimzungumzia steering namba 1 kwenye hii barabara, steering namba 1 kwenye barabara ya njia 4 Bukoba mjini ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Mimi nikilala nikiamka najiuliza kama sala zangu kwa Mwenyezi Mungu zinafika vile ninavyoziomba kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye aliyeamua kututoa kimasomaso wana Bukoba wana Kagera kusema sasa niwapeni pesa nyingi hizi kwa ajili ya ujenzi wa hii barabara njia 4. Steering namba 2, ukizungumzia barabara njia 4, steering namba 2 ni Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ni kwa uelewa wangu, na kwa sababu ndo nasema mara ya kwanza haya maneno, nikikumbushwa na kurekebishwa nitakubali kurekebishwa na kukumbushwa, kwa sababu yeye ndiye aliyepokea kilio chetu mbele yetu sisi, yani kilio tulikifikisha kwake, na yeye kama makamu wa rais akakipeleka kwa mwenye mfuko, mwenye begi, mwenye begi akafungua pochi, habari ikaanza kufanyika. Sasa kwa kujipendelea steering namba 3, japokuwa ni ka steering kadogo, ni mimi, kwa sababu mimi ndio niliyejitoa mwanga kulisema waziwazi na hadharani, kwa sababu ilikuwa inafahamika ni tatizo na nini, lakini haikuwa kwenye mipango ya hivi karibuni ya serikali, haikuwa inakimbiliwa kama vitu vingine tunavyokimbilia kufanya hapa, stendi, soko, kingo za mtokano na vitu kama hivyo. Pale Mayunga siku hiyo amekuja Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nikajitosa nikasema na nikajua namna ya kulieleza mpaka likapokelewa likaenda namna ile. Sasa wako na wengine wengi kwenye castelling kadogo tunafiti humo sote kwa pamoja. Leo sintowasema kwa sababu ya muda. Lakini mimi binafsi namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kutupa hiyo pesa ya ujenzi wa hii barabara. Sasa mimi kazi yangu ilikuwa ni kuomba pesa na kuhakikisha mradi unaanza.
Na mradi pesa imekuja, pesa ya fidia imekuja kwa waliotakiwa kulipwa fidia, mradi umeanza na umefikia hii hatua ambayo hata kupitika panapitika.
Ndio.
Sasa kuna taratibu ambazo zimekuwa zikiendelea za kiofisi kati ya TANROADS na mkurugenzi na mkandarasi, habari ya hali ya hewa, habari ya vipimo, habari ya ukamilishaji wa kipande cha kwanza na kipande cha pili. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Mimi kwa upande wangu sijataka kuingia huko. Ninachojua nilichokiomba kilifanyika na kinaendelea kufanyika na naamini kitakamilika, kwa sababu huwezi kuanza safari ukaishia katikati. Na utaona saizi kipande cha pili kuna chenyewe sasa kimeanza. Wanaendelea pale, wameshawaambia wale ambao wanatakiwa kusogea wasogee ili barabara ianze. Kwa mimi ninachoweza kusema, swala la imesimama, swala la inaendelea, swala la nini ni la mkandarasi na TANROADS ambao ndo walikubaliana waanze wamalize, wamepata changamoto gani kwenye utekelezaji, wanatakiwa warekebishe nini, wanatakiwa waongeze nini, wapunguze nini. Mimi hiyo nawaachia wataalamu waendelee. Mimi ninachojua barabara tuliiomba, Dr. Samia amesikia kilio chetu, ameitengeneza, imefikia hatua hii na itakamilishwa ndani ya muda ambao umepangwa.
Kulikuwa kuna kilio cha watu kulipwa fidia katika hiyo barabara.
Ndio.
Vipi na katika mikutano yako ulikuwa ukilizungumza kwamba unalisimamia, umelivalia njuga mpaka sasa tunavyozungumza?
Waliotakiwa kulipwa fidia kwa mujibu wa sheria na vipimo walivyovifanya wenzetu wa TANROADS na kwa mujibu wa taratibu za serikali walishalipwa. Dr. Samia alishatuletea karibia bilioni 2 kasoro kwa ajili ya kulipa fidia na zilishalipwa. Sasa wale ambao wanadhani hawakulipwa na walistahili, upo utaratibu wa kawaida wa kufuata. Anayedhani amelipwa kidogo tofauti na kile alitakiwa kulipwa, uko utaratibu wa kawaida unafuatwa na mwenye haki atapata ile haki yake, ambaye ameshapata haki itakuwa ni haki iko hivyo. Na mimi nawashukuru wana Bukoba na wana Kagera na wana Hamgembe na Rwamishenye na wana Bilele, wale ambao wanaguswa na mradi huu wamekuwa mstari wa mbele wao wenyewe kuhakikisha maendeleo yanafanyika na wanapisha ujenzi wa barabara. Kwa kweli kwa hilo Mwenyezi Mungu awabariki, na mimi nawaombea kila siku. Ilipowekwa pale tangazo na alama, watu wameanza kutoa wenyewe majengo yao, wameanza kutoa vibanda vyao, wameanza kutoa maeneo yao ya biashara ili kupisha mradi mkubwa uweze kutekelezeka. Kama nilivyowaomba siku ile, na washukuru kwamba walinikubalia. Tunaangalia picha kubwa ya maendeleo, then mengine inaendelea ya utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo waliostahili wamepewa, ambao hawakustahili watakuwa wanaendelea kufuatilia pengine na kuuliza, na hilo bado linarudi kwenye ofisi. Mimi kwa nafasi yangu na uwezo wangu siwezi kusema huyu anastahili, huyu hastahili, huyu kapewa kidogo, huyu kapewa kingi. Uko taratibu ambao unafahamika ambao unaendelea, lakini naamini kila aliyetakiwa kupewa fidia amepewa
Na mradi unaendelea.
unaendelea na utakamilika kama tulivyouomba.
Sawa. Stendi ambayo inafanywa maboresho, tuliambiwa kwamba inakamilika muda si mrefu.
Ndio.
Mpaka sasa yapata miezi kadhaa, tunakwenda mwaka sasa, naweza nikasema hivyo. Na yenyewe nini, mbona kama inaonekana imestuck wakati kuna mambo ambayo inaonekana yamemalizika? Nini mheshimiwa? Na pale ulituambia kwamba patakaa vizuri muda si mrefu.
Sasa nia ikizidi utaalamu mambo yanaharibika.
Ndio.
Mimi kwa upande wangu, mbunge niliyepewa dhamana na wanabukoba, kwa umri huu wangu mdogo, kwa uelewa wangu huu sio mdogo, kwa uelewa nako kadogo, kwa exposure sio ndogo, nako kidogo, nisingetamani jambo lifanywe likamilike afu tuanze kujilaumu. Unajua kwamba hapa tulikimbiza mambo bwana, kumbe mlango tungeuweka hivi, kumbe isingekaa hivi, kumbe hapa bwana tungeweka hiki, tusingeweka hiki. Sasa hapo wakati tunaanza ile design ya kwanza tulikuwa tuna haraka, tulikuwa wazungu wanasema tulikuwa anxious, tumalize stand ili tuondoe tope watu waanze kufanya biashara. Lakini baadaye tukaona hapana, tunatakiwa tuweke na hiki, turekebishe hapa, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Kwa hiyo humo katikati tumekuwa tuna plani ambazo tumekuwa tunazibadilisha na kusikiliza maoni na ushauri wa wadau. Kwa hiyo hatua tuliyoko sasa, tulikuwa tumechanganya mkataba pamoja wa kujenga frame zinazozunguka uzio, zinazozunguka stand, frame, kwa maana ya yani uzio tumeamua iwe ni maduka.
Ndio.
Then kuna kujenga choo, then kuna kujenga shedi kwa ajili ya watu wanaosubiria. Sasa vilikuwa kwenye mkataba mmoja. Then kuna mazungumzo ya ndani yaliyofanyika ya serikali ikaonekana tuvitofautishe ili tuweze kuona tunakwendaje kwa urahisi. Sasa hizo pamoja na mambo mengine ambayo vilikuwa vinaendelea kufanyika vikafanya ukamilishaji uchukue kwa muda kidogo kuzidi ule tuliokuwa tunataka. Na mimi kama mwakilishi wa wananchi ningetamani hata leo tuanze.
Lakini wataalamu watushauri, bwana waheshimiwa, mkitaka kukimbiza haya mambo hayatakuwa vile mlivyoyatarajia, na kesho na kesho kutwa mtaturudishia lawama na kutulaumu. Kwa mimi ninawaomba kwa ujumla wana Bukoba watupe nafasi ya kukamilisha ule mradi. Hatujachelewa kwa sababu bado tupo na maisha yanaendelea kuwepo. Tutaukamilisha na tutaukamilisha kwa uzuri. Na mimi saizi nimefikia sehemu nisingependa kuzungumza sana maelezo ya nini kinachoendelea, nini kinachoendelea. Watu wanachotaka mradi ukamilike, stendi ianze kutumika.
Ndio.
Hilo ndio kubwa. Na haya nimezungumza kwa sababu umeniuliza na umenishtukiza. Vinginevyo nimekwambia bwana, wewe tuache stendi itakapokuwa imekamilika mtaanza kuingia kuitumia. Lini itakamilika? Muda si mrefu itakamilika. Na sasa nimeona niseme tu kidogo kwamba kuna mambo, kuna makubaliano, kuna mashauriano tumekuwa tukiyafanya ili kuweza kukamilisha stendi yetu kwa viwango na ubora ambao watu wote wataridhika. Kwa sababu kwa kawaida anayekutakia mabaya hatoishiwa sababu. Yani aliwahi kusema mheshimiwa rais mmoja mstaafu kwamba utambeba mtu kwenye mgongo utamvusha mto. Ukishamvusha asema mgongo wenyewe wao hujapakwa hata mafuta, mgongo wenyewe umekauka, sababu hazitaisha. Sasa na sisi tusingependa hapa tuwape watu sababu ya kusema maneno mengi kwamba hiki kimekuwa hivi, hiki hakijawa hivi. Tungependa tujipe ka muda tukamilishe jambo liwe zuri ili watu waweze kulipokea kwa uzuri. Kwa hiyo naomba kwenye hili utanio silizungumzii sana siku hizi. Mimi natamani stendi ikamilike na ikamilike kwa ubora na viwango tunavyovitaka, kila mmoja aridhike, tuanze kuitumia.
Katika ahadi zako mheshimiwa, uliahidi kujenga kingo za mto Kanoni.
Ndio.
Hivi ni vitu ambavyo vinazungumzwa kwa sisi ambao pengine tumezaliwa hapa hapa mjini, tuliona labda pengine inakuwa ni ngumu ama wengine wakasema inawezekana. Mpaka leo tunakwenda sasa mwaka kesho 2025, Mungu akitujalia tukawepo, ni kipindi ambacho utakuwa unamaliza pia na wenzako wengine.
Ndio.
Ili vipi linakwenda kukamilika au bado itaendelea kuwa kwenye ahadi?
Mimi nimekuwa ni mmojawapo kati ya wabunge waliofanya uthubutu wa kufanya vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kama haviwezekani katika kipindi changu cha uongozi wa ubunge hapa, na viongozi hao wakuu ambao wanatuongoza huko juu, Dr. Samia Suluhu Hassan na baraza lake la mawaziri, tumefanikiwa kufanya the undoables, yale ambayo hayakufikirika na hayakuwaziwa kwamba inaweza yakatekelezwa. Sasa nakuhakikishia wewe pamoja na wasikilizaji wa BFM Radio 92.5, jisikie tofauti kwamba tutafanya kazi ambayo tuliahidi.
Ndio.
Kingo za mto Kanoni zitajengwa, soko litajengwa, stendi kuu mpya ya mkoa inayojengwa Kyakairabwa itajengwa, barabara kama kilomita 10 katikati ya mji zitajengwa, na tutaweka taa za barabarani karibia barabara zote za katikati ya mji. Na mradi watu wanaona watu wanazidi kupita pita hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Na siku za hivi karibuni kama umepita hapo Kanoni, umekuta kuna chuma moja limewekwa refu linakwenda juu. Ni watu wa daraja wanapima, lakini baadaye lilikuja jingine watu wa mto nao wanapima vile vile.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo zitatekelezwa. Hizi ni ahadi ambazo tulizitoa tukiwa tunajua itakalofanyika, lakini ndio hivyo tunakamilisha utaratibu ili tuweze kukaa kwenye maeneo mazuri. Mradi unaitwa Tactic ndio utakaotusaidia kuyakamilisha yote hayo. Na mimi ninajua ulikofikia na nina uhakika utatekelezeka.
Hapo Jerome, hapo kidogo kwa mheshimiwa kuhusiana na swala la stendi.
Ndio.
Tunajua hii stendi ya zamani hii kidogo sasa hivi inasuasua. Lakini pia kuna mradi ule wa Kyakairabwa. Sasa najaribu kufikiria kama hii ya zamani inasuasua, ikafika sasa utekelezaji wa stendi ile ya Kyakairabwa labda umefika, imekamilika. Hii itakuwa na maana tena au itakuwaje hapo?
Hii stendi ya katikati ya mji, sisi tuliopata nafasi ya kutoka toka hapa ukaenda kwenye miji ya watu wengine, unakuta mji ulikuwa na stendi ndogo, ilikuwa stendi kubwa katikati ya mji. Mji ulipokuwa ikaenda kujengwa stendi nje ya mji. Then mji ukakuwa zaidi, ikaenda tena nje ya mji zaidi. Ile stendi ya pale mjini haifi, inabaki kuwa stendi kwa ajili ya magari madogo na vitu kama hivyo. Nitakupa mifano miwili. Pale Morogoro. Sisi tulienda Morogoro siku za nyuma, kulikuwa kuna kistendi katikati ya mji pale. Then palipokuwa sana pakaonekana hapatoshi, ndio ikaja kujengwa stendi ya Msamvu. Stendi ya katikati ya mji bado ipo. Mwanza hapa stendi ilianzia ikiwa huku Uhuru. Baadaye ikasogezwa Nyegezi. Taarifa zilizopo ni kwamba na Nyegezi pameshaanza kuwa padogo. Dar es Salaam stendi ilianza ikiwa kule posta karibia kule panaitwaje, nimepasahau jina. Baadaye ikatoka ikahamia Ubungo.
Sasa wale ambao hawakwenda Dar es Salaam kipindi stendi iko Ubungo hawaelewi kwamba pale Ubungo kuliwahi kuwa na stendi. Imetoka pale imekuja huku kwa Magufuli. Kwa hiyo kwetu sisi hapa hii stendi ya katikati ya mji itaendelea kuwepo kuwa stendi ya magari madogo, wakati magari makubwa yanahamia sasa Kyakailabwa. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika.
Sawa sawa bwana. Asante sana bwana Jerome, muda umeisha.
Muda, lakini hatuahidi hapa mheshimiwa kwamba atarudi tena kuyazungumza mambo ya maendeleo. Hatutakuwa na mengine tena zaidi ya maendeleo. Mheshimiwa, tuahidi wakusikilize wasikilizaji.
Ninawaahidi kwamba wiki hii wiki
Ndio. Wiki? Ndio.
hii nitapata mwaliko wenu na nitarudi hapa. Hiyo muda mtakaonipa wote mtaniuliza maswali nyie pamoja na wasikilizaji kwa jinsi mtakavyojisikia, na nawahakikishieni nitayajibu kwa ufasaha kwa uwezo Mwenyezi Mungu atakaonijalia, mwanzo mpaka mwisho.
Ndio. Sawa. Wiki hii.
Tutazingatia wiki hii.
Sawa. Ya ina maana tutafika Ijumaa kabla mheshimiwa hajaja.
Yeah. Leo si Jumatatu, manake tuna Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa.
Ndio.
Jumamosi tuiache kwa sababu ya BMM December Festival. Kwa hiyo tuna Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Nyie chagueni siku mniambie nije.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa, tumalize na hili. Kuna mtu ambaye anaweza kasema labda mimi nataka nichange labda kiasi kadhaa alafu nihudumiwe kwenye hiyo Jumamosi. Labda nimechanga 30,000 labda mathalan, nataka nihudumiwe hii 30,000 nimechanga, mtatoa hela ya kusaidia watoto, lakini pia na mimi nataka kwenye kadanse nijumuike. Hii imekaeje labda?
Jerome, shida yako wewe ni mjanja mjanja sana. Jerome yuko kwenye group lile, anajua mambo yanayoendelea huko. Sasa ameamua kuvujisha siri. Anyway, nashukuru. Tulikuwa mara ya kwanza tumekubaliana, na of course mpaka sasa bado ni makubaliano, kwamba wanaotaka kushiriki asubuhi mpaka jioni, ukitoa 30,000 utaweza kuchangia shughuli za Rudisha kwa Jamii kwa 15,000, alafu utachangia shughuli ya jioni kwa shilingi 15,000. Kwa hiyo maana yake ukiwa umetoa 30,000 ukija namna hiyo jioni utapata kuhudumiwa kama VIP kwa sababu tayari ulichangia 15,000. Humo katikati tumepata watu wanatoa zaidi na pungufu yapo. Na mwingine anatoa zaidi anasema mimi sintokuja, mimi sintokuwepo, lakini 100,000 hii hapa, endeleeni. Sasa huyu hatutarajia tume mtu wa kuja kuhudumiwa jioni. Kwa hiyo kwa kuwa umeisema, tuseme hivi, ukitoa 30,000 utakuwa umechangia charity, utakuwa umechangia kurudisha kwa jamii kwa shilingi 15,000, alafu tutachukua 15,000 kuipeleka jioni na tutakuhudumia kwa vinywaji na chakula au bites zitakazokuwa zimeandaliwa kwa ajili ya hiyo ya jioni. Lakini hii haizuii kuchangia pungufu au kuchangia zaidi. Kwa hiyo atakayetoa 20,000, 10,000 tutakuwa tunapata nafasi ya kufanyia vitu fulani. Atakayechangia 50,000, 100,000 tutakuwa tunapata nafasi ya kufanyia vitu fulani. Kwa hiyo tunaomba watu wajichange kulingana na jinsi ambavyo wanaweza kuchanga ili tuweze kufanikisha hili jambo kwa ujumla.
Asante, tumemaliza.
Tumemaliza, tumetafuna muda mrefu hapa. Watu wanataka kufahamu weekend hii mambo yalikuwaje.
Mambo yalikuwa kasongo yeye.
Bwana, asubuhi njema msikilizaji.